Husika na mambo yako. Kwa hiyo zingatia mambo yako, sawa? Yeah. Lakini pia unakuta labda wakati mwingine huna hela na fedha yako ni chache, basi jifunze kutengeneza mfuko wa dharura. Kuna kitu kinaitwa mfuko wa dharura. Tengeneza mfuko wa dharura. Mfuko wa dharura ni mfuko ambao ni wa akiba ambao mtu anajiwekea, unawekwa tu pale. Huo mfuko utakusaidia hizo fedha, kuna siku zitakusaidia kufanya mambo mawili matatu. Lakini mara nyingi mfuko wa dharura sio wa kutumia, ni mfuko wa kukaa pale tu kwamba hii fedha iko pale, labda ikitokea una changamoto kubwa ambayo inahitaji fedha, ndio sasa unachukua fedha pale, lakini sio fedha ya kutumia, ni fedha ya kukaa tu kwa ajili ya dharura. Na kiwango gani inatakiwa kiwe fedha ya dharura? Fedha ya dharura itakiwa ichangishwe, iwekwe mpaka angalau iweze kukufikisha uweze kuishi hata miezi 6, kwamba kama sina hela nikitumia dharura yangu niweze kuishi hata miezi 6. Hicho ndio kiwango ambacho dharura yako itakuwa ifikie hapo. Kwa hiyo utakuwa uwe na bidii ya kuweka kwenye mfuko wa dharura. Uweke, uweke, yaani unaweka tu, wewe unatupia tu, unaweka tu, unaweka tu. Mpaka itakapofikia kiwango cha kuweza kuishi miezi 6 ndio unaanza kuweka taratibu taratibu. Lakini kila familia, kila mtu anatakiwa awe na mfuko wa dharura. Huu utakusaidia wakati wa changamoto kubwa, utakusaidia. Sawa jamani? Yeah.